Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amesema kwamba polisi katili aliyewashambulia wanahabari wakati wa maandamano dhidi ya gharama ya juu ya maisha tayari anachunguzwa na idara ya polisi. Koome pia ameomba msamaha kwa uvamizi wa polisi dhidi ya wanahabari waliokuwa wanaangazia maandamano ya upinzani na kusema kwamba atahakikisha wanahabari wanalindwa.
We can't help it. It's a job we must do. We must move in to restore order, to protect life and property. And that's why I'm emphasizing it's part of professional hazard. So a police officer will be injured. And you, friends from the media, you want to be with us. And we welcome you. We are not going to keep you away from our operations. But likewise, you need to appreciate the fact that because of when you are that kind of situation, tear gas canisters are being thrown. Yeah, we could have injuries. So it's not deliberate. We have no intentions of injuring any of you.